Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama wilaya ya Nyamagana Juma Mpuya amesema mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo mwishoni mwa mwaka jana, ambapo jumla ya mashahidi sita akiwemo mtoto aliyefanyia kitendo hicho walitoa ushahidi wao katika mahakama hiyo. Kutokana na ushahidi wote uliotolewa mahakamani hapo, mahakama hiyo ilijiridhisha pasipo kuacha shaka kwamba mshtakiwa huyo alitenda kosa hilo na hivyo kumtia hatiani. Imeelezwa kuwa mshtakiwa huyo anadaiwa kumchukua binti yake huyo wilayani Kahama mkoani Shinyanga alipokuwa anaishi na mama yake mzazi ambaye walitengana, na kusema kuja naye jijini Mwanza kwa ajili ya kumnunulia viatu kwa ajili ya kwenda navyo kanisani. Ndipo akaanza kuishi naye kwa mwanamke mwingine ambaye inadaiwa alikuwa akimtesa mtoto huyo. Baada ya mshtakiwa huyo kutambua hilo, akamhamishia binti yake huyo kwenye nyumba ya kulala wageni iliyopo Buhongwa, kisha akaanza kumnajisi hadi hapo msamaria mwema ajulikanaye kwa jina la Minja alipobaini mwenendo wa mtoto huyo haukuwa sawa na kuanza kumdadisi, ndipo akamwambia kuwa baba yake mzazi amekuwa akimfanyia vitendo hivyo. Amesema katika mahojiano na mtoto huyo alikiri kufanyiwa vitendo hivyo huku akimtishia asipige kelele na kumziba mdomo wakati akimnajisi. Kutokana na hali hiyo, Minja alilazimika kumpeleka kituo cha polisi mtoto huyo na kufungua kesi namba 162 ya mwaka 2021 ya ubakaji na kupewa fomu namba 3 ya polisi na kisha kumpeleka hospitali. Majibu ya daktari aliyemfanyia vipimo yalionyesha binti huyo aliingiliwa mara nyingi na sehemu zake za siri kuwa katika hali mbaya. Daktari aliyempima binti huyo alitoa ushahidi wake mahakamani hapo, ikiwemo na kutoa fomu hiyo namba 3 ya polisi kama kielelezo. Baada ya mahakama kujiridhisha na ushahidi wote uliotolewa na mashahidi sita akiwemo na mtoto huyo aliyefanya kitendo hicho, ikatoa nafasi kwa mshtakiwa huyo kujitetea kutokana na shtaka linalomkabili, lakini mshtakiwa huyo alikataa kujitetea. Kwa upande wake, mwendesha mashtaka wa serikali Gati Matayo akaiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali kwa mshtakiwa huyo kutokana na kufanya kitendo kibaya kwa mtoto wake wa kumzaa ambaye ni mdogo sana na inadaiwa amemharibu sehemu zake za siri ikiwemo na kumharibu kisaikolojia kwa kumnajisi mwezi mzima. Kutokana na ushahidi pamoja na maelezo ya mwendesha mashtaka mahakamani hapo, mahakama ikamhukumu kifungo cha maisha jela mshtakiwa huyo. Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.